Baadhi ya wazee mkoani Tanga wameiomba Serikali kuendelea kuboresha huduma za afya, hasa utoaji wa tiba za wenye matatizo ya macho, na kupongeza kliniki za macho zinazofanyika kwenye jamii, kwani zimeweza kusaidia wananchi kupata huduma haraka na kwa muda mwafaka. Wakizungumza kwenye ufunguzi wa Mama Samia Eye Clinic inayohusu utoaji huduma za macho kwa siku 2 wilayani Muheza kwa ufadhili wa taasisi isiyo ya kiserikali ya Mo Dewji Foundation, wazee hao wameeleza kuwa
Kwa kweli mimi nimefurahi furaha kubwa sana. Naomba Mungu amzidishie mama kwenye serikali yetu. Ehe, waweke huduma vizuri jamani. Huduma waziweke vizuri. Hali hii ya kuambiwa mnatibiwa bure, lakini tulikuwa na gharama. Unakwenda hulali pale, lakini una gharama.
Nashukuru Mungu, sikuchukua umbali sana kumulikwa hapo nje, ndio pelekwe huko, mmepelekwa huko, mmetoa mpaka mmekuja fikia hapa. Kwa kweli sikusumbuka sana, kwa sababu macho yangu yana matatizo sana, yanauma, yanawacha, yanatoa machozi. Lakini kwa kweli nashukuru kwa huduma ya hapa, mwanzo nije huko nilikofikia mpaka hapa nilipo.
Mkuu wa Mkoa wa Tanga Balozi Batilda Buriani amesema serikali inaendelea kuboresha huduma za afya, ambapo mkoa huo umepokea zaidi ya bilioni 97.9 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali, vituo vya afya na zahanati.
Sisi kama mkoa tumepata bilioni 67 milioni 998, ni karibu bilioni 98 kwa ajili ya sekta ya afya peke yake. Tumeweza kujenga zahanati 72, tumeweza kujenga vituo vya afya zaidi ya 23, lakini vile vile tumeweza kujenga hospitali mpya sita, tumekarabati hospitali za wilaya tatu, lakini vile vile tumeweza kuongeza hospitali nyingine moja.
Mratibu wa mipango ya huduma za macho kutoka taasisi hiyo ya Mo Dewji Foundation, Amina Ramadhani, amesema kwa siku moja wameweza kusajili wananchi 1,800 wenye matatizo ya macho, ambapo kwa siku 3 ambazo watatoa huduma idadi hiyo itapita na wataweza kufikia mpaka 2,000.
Tuna uwezo wa kuhudumia wananchi 2,000 kwa siku. Hii ni kambi yetu ya saba, lakini kwa mwaka 2024 ni kambi ya sita, na jumla ya wananchi ambao tumeweza kuwafikia ni wananchi 26,000, na jumla ya wananchi ambao tumewafanyia huduma ya upasuaji ni 1,800. Kwa ajili ya kusaidia jamii katika eneo la afya, kama ambavyo umeona kwenye macho, lakini tunasaidia wale watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi.
Jumla ya wananchi 1,800 wamefanyiwa upasuaji wa mtoto wa jicho kwenye kambi hizo saba zilizofanyika maeneo tofauti. Kutoka hapa wilayani Muheza mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.